Tulifanya maamuzi kama serikali kuondoa mfumo wa bulk system, tukiwaruhusu muagize mbolea, mshindane sokoni, serikali itamonitor na kutengeneza mazingira yote fairness. There is no import duty we are paying for fertilizer. Kuna import duty tunalipa jamani? Hakuna. Tunalipa kwenye imported fertilizer, tunalipa VAT? Hakuna. Sawa? Tunakutana na kodi labda kwenye services ambazo ziko njiani wakati wa kudeliver fertilizer. Sawa? Tulikubaliana kwamba tutaheshimu soko, tutaangalia bei inavyokwenda duniani na sisi tutawaruhusu mshindane, ili siku ya mwisho tusifanye mambo yoyote ambayo yatadestabilize soko. Na haya yalikuwa ni maamuzi ya pamoja. Sote tunajua between 2020 2021 DAP imepanda kutoka dola mia ngapi? 400, 500 mpaka ngapi? Leo what is the price ya DAP kwenye global market?
1000 plus.
1000, 1100, si ndio? Urea imepanda, si ndio? We all know kwamba prices za fertilizer zimegrow, lakini hatuwezi kuruhusu mkafanya yaliyofanywa na Premium na nani na ETG. Unfortunately, ETG is a very big company. Premium is a very big company. These are not small companies. You don't expect export trading to behave that way. Siku ya tarehe 4, bei ya mbolea Ruvuma ilikuwa shilingi 104,000, 6,000 mpaka 9,000. Sawa? Mmeuza hivyo mpaka tarehe 10 na
Tarehe 10.
tarehe 10. Usiku wa kuamkia the next morning mnapandisha bei, mnafanya 139,000. That is unethical, it is immoral, it's very bad. Very, very bad. And fairly, mtu what kind of business is this? Kwamba if this bottle inauzwa shilingi 100 kule ninakoitoa, I put my cost of distribution and margin naiuza, si ndio? Siku ikipanda kule ninakoitoa kwa shilingi 500, haina maana kwamba hii niuze 500 kwa sababu kesho kutwa nitaagiza ya 500 for replacement. Biashara gani? That's not a business. It's unethical. Sasa mnataka kunilazimisha nirudishe mfumo wa bulk system na wa kucontrol market. You want me to do that? I will do it. There is no problem. Kuna part of the country zinauzwa mbolea mpaka 140,000. Maana yake hamna control ya dealers wenu na retail sales wenu. You don't have control.
Mpaka 150,000.
Mpaka 150,000. Why? There is no justification ya hizo price. Mi naamini if nimemteua dealer wangu Mbeya, ninampa cap price. Si ndio jamani? Au unless nyinyi mnafanya hii biashara tofauti. Nampa cap price. Dealer anavyopeleka kwa retailer kuna price ambayo anatakiwa auzie ile product siku ya mwisho. Au nyinyi wale retailers are not registered by you. You don't have control on your retailers? I believe that's not right. Sio sahihi tunachokifanya, na hii inajenga uhalali kwamba private sector ya Tanzania cannot be trusted. That's a message tunapeleka. Mbolea ilivyokuwa 80,000, did I call you guys here? Niliwaiteni kwenye kikao cha kuangalia how can we reduce price, si ndio? The discussion was done. Mbolea ilipofika 90,000 tulikuwa tuna monitor global price, si ndio?
What is the justification ya jump from 106 to 139 to 140 to 145 to 150? Hakuna. Hakuna hiyo justification. And export trade, yani ngoja niwaambieni, katika kampuni zote hapa kuna kampuni zikifanya mambo ninashtuka. Nikisikia OP, nani OCP imefanya jambo nitashangaa sana.
OCP.
Nikisikia Yara inafanya jambo la ajabu nitashangaa sana. Nikisikia ETG inafanya jambo la ajabu nitashangaa sana. Because these are very big multinational companies. You don't expect. Now I was looking for Ranjit. Bahati nzuri umekuja wewe.
No, you, sorry, sir. You instructed me to come.
Yes. Yani kwa sababu there is no justification on the act done by Premium or ETG. Ni heri nianze upya kwenye sekta ya kilimo na watu watakaoheshimu hii sekta kuliko kuendelea kuwa na big names ambao ni big player kwenye sekta, at the end of the day at the expense of a farmer. I will not allow that. Tumewapeni uhuru wa kufanya biashara, wa kupata margins, wa kupata profit, but pata profit justifiable. Hakuna justification ya jana usiku ulikuwa unauza 106,000, in the morning the next day after 10, 12 hours or 24 hours unauza 140, 139 shilling. Ni mbolea ile ile ambayo iliimportiwa kwa bei ile ile ambayo jana yake ilikuwa inauzwa 106,000, leo inauzwa 140,000. Nimekaa na nyinyi kujadili swala la namna gani we can develop subsidy model, si ndio? Au hatujajadili mimi na nyinyi? Kwa I called this meeting first of all kuambieni this kind of disappointment, na wala mtu yoyote asishangae hatua nitakayochukua at the end of the day. Mtu yoyote asishangae. Ni heri nijue nina player wawili watatu kwenye economy ambao hawa milk na kumdrain na kumtoa damu mkulima wa nchi. People should not take advantage of the global COVID crisis, Ukraine crisis now kummilk mkulima. That should never happen. Ni heri niamke kesho nijue sina dealer wa mbolea wa nchi hii. Tutatafuta mechanism ya kutatua tatizo kuliko kuruhusu what is going on. Well, my call this meeting is to tell you this should never happen. Isirudiwe. Na nataka kesho kila bei za mbolea katika kila point mkubaliane zitangazwe. Sitaki mimi kujifungia ndani kudetermine price. Sawa? Message mtu wa Premium aliyonitumia ya bei ninayo, lakini hiyo bei haipo. Do you know Mbinga is how much the fertilizer today? 145,000 shilling. 145,000 shilling. Mnajua Mpanda wakulima wanachajiwa shilingi ngapi? 145,000. Nani anachaji bei hii? Why? Hebu naomba kujua why. Why Songea Sunamku kwenye maghala siku ya tarehe 10 mbolea ilikuwa 106,000 9,000. Siku ya tarehe 11 imekuwa 139,000. Kwa hiyo la pili, tell message, pelekeni message kwa watu wenu kwenye dealer zote. Kila mkulima aliyeuziwa kwa 140,000 na 145,000 na 149,000 akarudishiwe hela yake ya ziada. Waambieni watu wenu kule kama point na I will announce this to public.
Kwamba every farmer, si mnatoa risiti? Mkulima aende na risiti yake pale Sunamku, kama ni alinunua mbolea kwa 139,000, laki na elfu.
9.
Baada ya mimi kuwapigia simu, si mmerudisha 106,000, 8,000, sio 9,000,
8.
8,000, 30,000 yake aende akarudishiwe. Every farmer akarudishiwe 30,000 yake.
Yes, sir.
Sawa?
Yes.
This is what we have agreed.
Yes.
Premium, you should do this. ETG, you should do this.
Yes.
Sijui tunaelewana?
Yes.
Ndio mheshimiwa.
If this won't happen, mimi nitawafutia leseni. Yani I don't even care to start over. I don't care your investment. You know how much we respect each other.
Yes.
Historically, not today wala jana wala juzi.
Yes.
Sawa? Lakini I'm very rude linapokuja jambo ambalo ni unfair to these poor people.
Sorry, sir.
Mimi nayo hapa message ya Premium na nitaisoma. Premium Songea, urea 50 kg 110,000 ndio bei walioweka, si ndio? Sawa. Moshi 108,000. Arusha 108,000. Sumbawanga 110,000. Kahama 110,000. Kwa hiyo mmeweka bei, lakini hizi bei sio ambazo ziko wapi? Sokoni. Nilikupigia nani Odhiambo, nilikupigia nikasema ile inaitwa Yara nini? Amidas. Inauzwa Mbarali 140,000 sijui na ngapi, kitu cha namna hiyo. Lakini price aliyokuwa nayo yeye sio hiyo, si ndio? Price aliyokuwa nayo yeye kwa bei ya eneo hilo sio hiyo bei. Kwa hiyo we need to come up with a system ambayo it will be a consultative model ambayo tutaweza kudetermine, because you import fertilizer, si una import invoice zako kutoka ulikotoa, si ndio? You establish your costing, your margin. Tunajua kabisa kwamba my price in Ruvuma will be this, my price in Mbinga will be this, na tujue madila wenu, who are these dealers, kwa sababu the system is very open, it has no control at the bottom line. Inaonyesha kama wewe unasema price is 110, lakini mimi nakwambia hivi today is 145,000 shilling in Mpanda. Sasa wewe Mpanda si unaye dealer wako? Eh?
Yes.
Did you give your dealer price? Why? Tarehe 10 bei yenu ya urea Songea ilikuwa shilingi ngapi?
109. 9.
109. Tarehe 11 mmeiweka bei tarehe kiasi gani?
139,500.
Mmeweka 139,500. Haya. Leo bei ni shilingi ngapi?
108,000.
105,000.
Songea. 8,000.
8,000.
Ndio.
Urea 100,000 Songea.
Ndio. 8,000. Ndio.
Kwa hiyo wakulima wote walionunua kwa laki na elfu thelathini na ngapi?
9,500.
9 waende kwenye kituo chenu cha Songea Sunamku warudishiwe hela yao difference, waende na risiti, si ndio?
Ndio.
Si wananunua kwa risiti?
Ndio.
Kwa hiyo tunakubaliana hivyo.
Ndio.
Premium.
Yes.
Tarehe 11 mliuza 100,000 na ngapi?
40.
40. Kwa hiyo wakulima wote walionunua kwa laki na 40 warudi kwenye ofisi za pale Sunamku za kampuni ya Premium, waende warudishiwe hela yao waliozidishiwa. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Mpanda, the price is how much?
Mpanda is 112.
112. Lakini tarehe 11 price was 145.
45.
Kwa hiyo wakulima wote wa Mpanda walionunua kampuni ya ETG kwa 145,000 urea warudi na risiti zao, warudishiwe the difference.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Bei halali ni 110,000 na ngapi? 12. Sijui tumeelewana jamani.
Ndio.
La tatu, la mwisho ambalo tunakubaliana hapa ni kwamba mnaenda kukaa na TFRA. TFRA inatoa mkeka wa price kutokana na branches na districts per company. Sawa?
Yes.
La mwisho, this overcharging of farmer prices should never happen. Na mimi nitataka kusikia hawa watu wenu ambao wana overcharge. Sawa? Mmewachukulia hatua. Kama ni dealer wako aliye overcharge bila idhini yako, umchukulia hatua. Na TFRA, he will wait for, amewaandikia barua, si ndio? You got the letter from TFRA?
We reply.
You reply the letter, sawa? Na TFRA uchukue hatua kwa kampuni zote ambazo zime overcharge wakulima. Sawa?
Sawa.
La mwisho namaliza. I will never hesitate, narudia, I will never hesitate kufuta leseni ya mtu yoyote. Kuamka kesho sina dealer. If this is going to happen again. Nawaomba sana isirudie. Narudia, it's unethical, it's unfair, it's immoral. Kama today price is 1200 huko duniani, si ndio? Mzigo si utakuja ulionunuliwa kwa 1200? Let us pay that price when the time comes. Lakini we should not take advantage ya vita iliyoko Ukraine. That's not right. It's very weird a government kutumia neno naomba. Sawa? Na waombeni sana. Let's not take advantage ya hali ya dunia to milk farmers. Unanielewa lakini?
Yes.
If this continues, I will make a very hard decision. It's better I wake up in the morning I don't have importer of fertilizer. Number two, we must control. Kwa hiyo, I would love TFRA to get the list of all branches, the list of dealers. Sawa jamani? Au issue ya dealer ni secret? It's not a secret. Na waulizeni. Odhiambo. Dealer ni secret?
Ah, wako.
Eh?
My dealers is
Uzuri wamesajiliwa kwenye mfumo wa TFRA, kwa hiyo wanajulikana.
Kwa hiyo dealers wote si unao wa kila kampuni?
Na tumewasajili kwa ujumla wao, sio kila kampuni.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mfumo wa TFRA unawatambua, sawa? Kwa hiyo tutajua kwamba kila wilaya huwa the dealers of a fertilizer. Kwa hiyo to establish price ya branches and then we establish price ya what? Ya end market, ambapo sisi tunazungumzia ni wilayani. What is going to happen huko chini, that's not our problem. Kwa sisi tutatangaza bei hapa ya district level, na hatutotangaza bei wa kujifungia ndani. Tutakuwa na consultative meeting every 7 days ili kuweza kudetermine bei ya nini. Na public opinion inafikiri kwamba mbolea kuna import duty, kuna VAT tunachaji wananchi, which is not there. Si ndio jamani? Au nasema uongo? Eh? Kwani tunalipa import duty ya mbolea? Hakuna. Kwani tunalipa VAT mbolea? Hakuna. Hakuna import duty, hakuna VAT. Kinachotokea kule chini ni just watu tu kuamua kutake advantage of the situation. Kwa hiyo narudia, kila mkulima ambaye amechajiwa over and above prices, na mimi nitaomba kila kampuni hapa itaje bei yake iwe well recorded, ya DAP, ya urea, sawa? Mbolea gani nyingine? SA, si ndio jamani?
Yes.
So I have no hesitation in publicly apologizing for the mistake that was done by my boys. Rest assured, we as a management, we were not a part of it, because as you say and I repeat, we have come a long way, so we don't do this juakali things. Sorry, sir.
Nadhani kwa sababu tumekubaliana review price every week, na huyu ndo custodian kujua stock position, anaweza akajua pengine urea iliyobakia size ataleta mwaka jana, pengine size atakaribia kumaliza, na mwingine kuja na mzigo mpya.
Yes.
Huyu hata kwa sababu ndio regulator atajua. Nadhani hakuna tatizo. Otherwise haya yote nadhani yako practical.
Sawa? Na hizi pricing zote ziwe consolidated, ziwe announced na TFRA